Ebana, mambo vipi mtazamaji wa Taarifa Africa TV? Mimi naitwa Modizo The Way. Pia tuna mengi ya kuzungumza juu ya taifa letu hili hapa la Tanzania na kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri, Rais awamu ya tano Mheshimiwa John Pombe Magufuli juu ya ugonjwa hatari duniani, nazungumzia ugonjwa wa corona, na amezungumza pia kuomba vyombo vya habari kama tunapata nafasi na sio kama, mimi naomba pia wanaofuatilia Taarifa Africa TV tuweze kumsupport kwa vitendo kama alivyozungumza Mheshimiwa Rais. Tunapopata nafasi ya kuweka matangazo ya ugonjwa wa corona, jinsi ya kuambukiza na jinsi ya kuzuia, inakuwa vizuri. Na sisi tumefanya pia, tumekutana na Watanzania wenzetu tukasema acha tuzungumze nao ni jinsi gani pia tunaweza kuwashauri, tunaweza kuzungumza mawili matatu juu ya ugonjwa huu hatari wa corona. Kwa sasa hivi haujafika Tanzania, lakini huko kwa ndugu zetu Kenya pale nazungumzia 254. Je, sisi tujiandaje? Tuko na wadau mbalimbali wa taifa hili la Tanzania. Kushoto kwangu naanza hapa na brother. Bana, habari yako kaka?
Salama kabisa.
Pole na majukumu.
Ase, nimeshapoa.
Kama unafuatilia vyombo vya habari umekutana na hotuba ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli jana. Amezungumza vitu vingi sana na akagusia kama mwananchi una safari zako za kwenda Kenya, Uganda, wapi, hazina umuhimu sana, stopisha, sababu tayari ugonjwa wa corona umekuwa ni janga la taifa kwa sasa hivi. Wewe unaonaje kauli ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli?
Hiyo kauli kwa kweli mimi naiona ni kauli thabiti. Sema tu sina sheria, lakini kama ningekuwa na sheria ningejaribu kushauri. Ingewezekana mipaka yote ifungwe. Yaani aliyekuwa nje nje, aliyekuwa ndani ndani, mpaka janga litakapokuwa limekaa sawa. Sababu hapo tumeambiwa tu Kenya, na kwa sababu hiyo Kenya ni mtu ameonekana. Hatujui mipaka mingine ambayo ipo. Na pia hapa kujazia zaidi, Watanzania wanapenda sana utani. Sasa hivi kumekuwa tunaambizana kwamba mtu mwenye ngozi nyeusi azie mimi, yani black. Huyo ashike, yale maradhi ni kwa ajili ya watu weupe. Sasa sio kama ni comedy, maana mimi pia ni mchekeshaji. Dada zetu wale ambao wamejichubua hatujui sasa hali zao zitakuwaje na ndo tuko nao na nini. Lakini kiukweli ugonjwa ni ugonjwa tu, haunaga asili ya rangi fulani wala rangi fulani.
Bana, iko hivyo. Na kaka mkubwa hapa, ugonjwa wa corona sasa hivi ni ugonjwa ambao unazidi kutupunguza sana, unaua sana, na ukirecording pale China umeua zaidi ya watu 3,000 hivi na kadhaa. Sasa hivi hujafika Bongo, uko Kenya, na Kenya na Tanzania tumepishana sehemu ndogo tu. Ni nini unaona, yani tunawezaje aidha kuzuia au kupambana nao kwa mtazamo wako?
Siku zote nami nashukuru kwa sababu kwa mamlaka ya Mheshimiwa Rais kwa jinsi alivyotamka kwamba Mtanzania yoyote inatakiwa awe thabiti, na hata kwenye hali ya kwamba mtu mnapokuwa naye pamoja ala labda anatoa chafya, ina maana awe na kitambaa cheupe au kitambaa safi. Kwa sababu huu ugonjwa umekuwa ni hatari sana, na ninawaonya Watanzania kwa hali kama hii, kwa sababu Watanzania wengi wanakuwa na dharau kwamba hili jambo haliwezi kuwezekana, lakini hili jambo ni ugonjwa, ni kama wa kawaida tu, kwamba ni ugonjwa wowote kama mtu unaomshika, kwamba unaweza ukamtoka mtu ugonjwa wa vipele ndo kama huu sasa, kwa sababu mtu hajui kwamba jinsi ninavyoendelea kutembea kwamba ni jinsi gani huko ndani, kwa sababu ugonjwa unakuwa ndani na unapoibuka ni pale mtu anapofika wakati anakuwa na homa, ndipo unajulikana kwamba huyu mtu anaumwa kitu fulani. Nami nawaonya Watanzania na hata ndugu yangu jinsi alivyochangia kwamba hata kama ningekuwa ni mwanasheria au ningekuwa ni mtu mwenye sheria, ningewezekana kwamba mipaka yote ifungwe, kwa sababu Watanzania wengi wanakuwa na dharau ya kufanya kitu kwamba hakuna jambo lolote litakaloweza kutokea, basi ni wanaondoka tu. Kwa nilikuwa naomba Mheshimiwa Rais aweze kulifanya hili jambo kwamba mipaka yote iweze kufungwa, ili aliye nje akae nje na aliye ndani akae ndani, ili tuweze kudhibiti haya magonjwa, kwa sababu katika Afrika najua ugonjwa ukifika katika Afrika ni watu wengi ambao watakufa, na wengi ambao unakuta wanadharau, lakini ndio itafika ugonjwa utaua watu wengi. Kwa hiyo nilikuwa namuomba Mheshimiwa Rais aweze kulitambua hili na aweze kufanya mamlaka haya ya kufunga mipaka.
Kama China, nchi yenye maendeleo ya teknoloji, wameshindwa kupambana na ugonjwa wa corona, sisi tuna uwezo pia kwa kuweka miundombinu sahihi ili tuweze kuukwepa zaidi na kuto kuingia nchini Tanzania. Dadangu, Mheshimiwa Rais pia alifika mbali akazungumza, sasa hivi sio wakati wa kushikana wala akupeana mabusu na nini. Alizungumza kama joking, lakini ni kweli, sababu alivyozungumza ndo vitu ambavyo vinaambukiza ugonjwa, kushikana, kukiss, akapiga marufuku sasa hivi, tusifanye hayo mambo. Wewe unahisi Watanzania tunawaelewa, watatii?
Ni lazima watii, kwa sababu usipotii lazima litakukuta. Hili ni janga ambalo tayari limeshawakuta wenzetu, na kama limeshawakuta wenzetu ina maana tayari wameshajua nini chanzo. Kwa hiyo sisi tusidharau. Na pia nimeona kwenye vyombo vya habari vingine wamesema hata zile nguo ambazo wenzetu kule wale waliougua zinaletwa Afrika. Kwa hiyo sisi tunaopenda kuvaa nguo za bei nafuu, naomba hata sasa hivi tusitishe hilo swala. Yaani bora tugharamie nguo, lakini tuepuke ugonjwa ambao sisi utatuacha hata hizo nguo zetu tunazotafuta tuziache. Kwa sababu ukiupata kwenye nguo lazima na utakufa utaziacha. Kwa hiyo hata hizi nguo ambazo tunazipenda za bei nafuu ambazo tunasema sisi ni fashion ya peke yangu, siwezi nikivaa hii ni fashion ya peke yangu, tuziache kwa sasa. Yaani tusikilize na tutii, tuangalie vyombo vya habari, tumsikilize rais wetu anachotaka ni nini ili kutuokoa, sio kwa sababu yake, ni kwa manufaa yetu sisi sote. Yaani sio yeye tu kwamba yeye ataokoa familia yake, hata sisi pia ni familia yake, na ndio maana linamuuma na ndio maana ameamua kuongea. Kwa hiyo mimi naomba Watanzania wenzangu, kwa kweli tusidharau hiki kitu.
Sawa, lakini waziri mwenye dhamana ya afya alizungumza sasa hivi ni wakati wa kuweka vyombo au kuweka vitendea kazi kwenye ofisi mbalimbali ili kabla hujafanya chochote uweze kuchukua jukumu la kunawa mikono yako na uendelee na shughuli zako. Na tumeona clip ambazo zinaendelea sasa hivi zinaonyesha, I mean, mtu mwenye ugonjwa wa corona akashika simu yake akiwa anatumia akaiacha, akaja kushika mtu mwingine ambaye hana ugonjwa, basi kuna uwezekano wa 100% yeye kuambukizwa ugonjwa wa corona kupitia ile simu ya mtu ambaye alikuwa na corona. Na sisi tumezoea kugaiana gaiana vitu hivi. Yaani dhumuni letu sisi ni kuwaambia Watanzania kuna mazoea tuyaache, tuishi sasa. Kama ni ubaya uwe ni ubaya kwa kumnyima mtu aiza glasi ambayo unaitumia kwenye maji, simu ambayo unaitumia kwenye mawasiliano yako. Mimi nataka tuzungumze kidogo hapa, sababu corona tukizungumzia kuizuia kwa jinsi sisi tunavyoishi kiujamaa inakuwa ngumu kidogo, kwa sababu kama mwenye corona akishika tu simu na mimi nikija nikishika naipata, akinigusa tu na mwingine akinigusa naipata, inakuwa iko sawa. Mimi nataka tuzungumze na Watanzania ambao wanatutizama kupitia Taarifa Africa TV, ni jinsi gani sasa tuweze kuishi ili kuepukana na corona.
Kwanza niseme kuna wakati mgumu, lakini inabidi tukubali. Maana hata jana nilipanda daladala. Kwa kweli tulishonana, nilikuwa natokea wapi hapa Ubungo hapa, nije nishuke Kimarasuka. Tulikuwa tuko kibao. Kwa hiyo ile bomba ambaye ameshika mwenzangu wakati anashuka, na mimi ndo nitakuja kushikilia hapo hapo. Sasa kama kuna mfumo wa design hii, sasa kama vipi tutembee na gloves? Mimi ndo nitakuwa wa kwanza, nitakuwa navaa gloves zangu. Maana kwenye daladala unafanyaje sasa? Na bado hatujazoea level city sisi. Habari ya level city ikiwezekana nayo sheria isimame kwenye mkondo wake, kwa sababu sheria ipo. Chombo cha abiria kinatakiwa kiwe level city. Hii habari wengine wamesimama sijui nini, hapana. Kwa hiyo ina maana sheria sasa hivi ifanye mkondo wake ili watu tuishi kwa amani.
Sawa, na tumezoea kwenye maafa kuna watu wanapata faida, kwenye matatizo kuna watu wanafanya biashara. Tayari wafanya biashara sasa hivi wa masoko mbalimbali wameanza kuingiza vile vya kuzuia vumbi ambavyo unavaa unafunga kwenye pua hapa na mdomo na pamoja na gloves ili waweze kufanya biashara, wakitegea tu kama sheria ya afya au waziri wa afya atatangaza kuwepo kwa ugonjwa huu nchini Tanzania, wao waweze kufanya biashara. Lakini serikali pia imetuambia tujiandae kwa kununua vile vifaa mapema, kwa sababu inawezekana baada ya kutoa taarifa kwa uwepo kama ugonjwa utakuwa umeingia Tanzania vifaa hivi vikapanda bei. Wewe unasemaje?
Ni vizuri kama unavyopanga bajeti ya nyumbani kwako, leo nitakula hiki na hiki, bajeti yangu ni kiasi fulani. Kwa nini usinunue kwa ajili ya kuzuia ili uendelee kuishi? Kwa maana hiyo, kama inawezekana kila Mtanzania kuwe nacho, basi asidharau, yani tusidharau kabisa hiki kitu. Ni lazima tuwe nacho kwa sababu ni muhimu zaidi ya maisha yako. Kwa sababu kama unapenda maisha yako basi yagharamie wewe mwenyewe.
Kiongozi, mimi nina mtazamo tofauti hapo kwenye hivi vifaa. Kama wafanya biashara wameshaandaa hivyo vifaa na wanangojea tu tamko la mwenye dhamana kwa maana ya waziri, mimi nafikiri huu ujumbe utafika mbali, na kama waziri utamfikia ama mheshimiwa yoyote au wafanya biashara, ikitokea hilo tamko, hivyo vitu vichukuliwe wapewe Tanzania bure, kwa sababu hili ni janga, kama tulivyopewa vitambulisho vingine ambavyo zoezi linaendelea free.
Na kitu kingine, kwa sababu huu ni ugonjwa ambao huwezi ukajua kwamba ni ugonjwa unaotokeana na nini. Ninachowaonya Watanzania, mimi ninahitaji Waendelee kumuomba Mungu pia, kwa sababu Mungu mwenyewe ndo anayejua na kuliepusha hili janga, kwa sababu nikiweza kufikiria au na kukumbuka kuna nchi yetu hii ya karibu ambao kulikuwa magonjwa fulani ambayo yalitokea hapo juzi kati, lakini Mungu akatuepushia kufika Tanzania. Lakini mimi ninaowaomba Watanzania tuendelee kushikamana kumuomba Mungu sana, kwa sababu Mungu ndo anayetuepushia haya mambo.
Bana we mtazamaji, epuka kuzungumza kitu ambacho huna uhakika nacho juu ya ugonjwa huu wa corona, sababu tuliambiwa kama una taarifa yoyote ile nenda kwenye ofisi za mkuu wa mkoa zungumza naye taarifa za ugonjwa wa corona. Lakini unapopokea taarifa yoyote ile ambayo inahusiana na ugonjwa wa corona, usiwe mtu wa kwanza kuposti kwenye mitandao yako ya kijamii, sababu ni kosa kisheria. Lakini Wizara ya Afya ya Taifa hili la Tanzania liko pamoja na sisi. Kama kutakuwa na taarifa yoyote ile ya kuingia kwa ugonjwa huu wa corona nchini Tanzania, wizara iko tayari kuzungumza na Watanzania ni jinsi gani tunaweza tukaepuka, ni jinsi gani tunaweza kuingia mijini na kutoka, utaratibu utawekwa sawa. Kwa hiyo inawezekana ukajiuliza sana usafiri wetu ambao tunautumia sasa hivi, usafiri wetu ambao tunautumia kutoka kwenye harakati zetu itakuwaje kama ugonjwa wa corona utafika nchini Tanzania? So hili ni suala la kiserikali, inawezekana kukawekwa utaratibu maalum. So usiogope wala kuzungumza vitu ambavyo vielewi. Mimi namaliza hivyo, kama kuna lolote hapa kaka.
Lolote tu labda nijitambulishe. Naitwa Director Cobra. Mimi ni mwigizaji na upande wa sanaa jina natumia Afande Masharubu. Kwa hiyo na sisi tunaungana na serikali, tunaungana na Mheshimiwa Rais kwamba tutaelimisha jamii kwa njia tunayojua sisi upande wa sanaa. Asante.
Na mimi ni jina langu ni Agnes Emili Mtenzi, ni katibu wa UWT tawi la Nzasa, lakini pia vile vile ni msanii. Kama alivyoongea mwenzangu, na sisi pia hili swala tutalifanyia kazi katika kitengo chetu cha sanaa.
Na mimi kwa majina naitwa Tobias Joseph Kasonso na nimetokea Mbeya, saizi niko hapa Dar es Salaam. Kwa hili tatizo ambalo limetokea, tunawaonya Watanzania kwamba ili kila mtu aendelee kulijua kwamba hili ni janga. Nami nashukuru kwa Mheshimiwa Rais jinsi alivyotamka hili tamko, na Watanzania wote inabidi tulisikilize hili swala ili tuyadhibiti haya magonjwa yasitufikie.
Hii hapa ni Taarifa Africa TV, mimi naitwa Modizo, behind the camera yuko Jomba.